Oktoba 2 na mbele yenu ni viongozi wa Azam FC ambaye ni Mr. Mwalo Hashim, msaidizi wa makipa, pamoja na mchezaji Cleophace Mkandala. Watakwenda kuzungumza walivyojipanga kuelekea mchezo wa kesho, lakini kwa kuanza tutaanza kuzungumza na mwalimu msaidizi wa makipa Mr. Mwalo Hashim, wamejipanga vipi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam, dhidi ya Singida Big Stars. Karibu.
Shukran. Asalamu alaikum. Awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotuwezesha kufika hapa leo salama, tukiwa salama. Sisi kama Azam FC tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kikamilifu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida. Squad kwa maana ya wachezaji wote wako salama, wana afya njema na wako tayari kwa mchezo.
Karibuni kwa maswali.
Utakwenda kuwa mchezo mzuri, utakwenda kuwa mchezo mzuri ukiwaangalia Singida wana timu nzuri, ukifuatilia mechi zao tatu za nyuma unakwenda kuona ni timu ambayo ina ubora kila sehemu, ina wachezaji wakongwe. So unapokwenda kukutana na timu kama hiyo, natakiwa na wewe uwe umeandaa timu yako vizuri. Ndio maana nikasema timu yetu tumeiandaa vizuri kwenye kila sekta. Nafikiri jioni ya leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na tutamalizia vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimebakia kuelekea mchezo wa kesho. Nadhani utakuwa mchezo mzuri zaidi.
Swali la pili. Karibu.
Ukiangalia mchezo ulioisha nyuma tumepoteza dhidi ya Tanzania Prison, lakini kama ulipata muda wa kuangalia vizuri mchezo, tumecheza vizuri sana, tumetengeneza chansi nyingi sana. Haikuwa bahati yetu ya kushinda mechi ile, lakini wenzetu walipata chance moja tu, ndio hiyo akaitumia. So tunapoenda kukutana na Singida tunakwenda kwenye ubora wetu ule. Hatuwezi kusema tunaenda kwa tahadhari, tutawaheshimu Singida, lakini tutakwenda kufata mipangilio yetu ile ambayo tunaelekezana kwenye kiwanja cha mazoezi. Hivyo naamini mechi itakuwa nyepesi.
Swali.
Ukisema swala la kujilinda au la kuziwia si swala la mabeki peke yao. Ukisema swala la kuziwia ni swala la timu nzima. Ukisema swala la kushambulia ni swala la timu nzima. Hivyo nafikiri mwalimu ameliona na analifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri ni timu nzima tunatakiwa tuziwie na timu nzima tunatakiwa tushambulie. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho itakuwa njema kwetu.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Azam ambao wanakutazama hivi sasa na ambao wanakuangalia kupitia channel mbalimbali, kipi ambacho unawaahidi kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wetu wa Azam FC wasichoke, wasituchoke, waje watusupport kama ambavyo wanafanya siku zote. Wanaiamini timu yao, wanaifahamu timu yao. Inshallah kuelekea mchezo wa kesho tutawapa kile ambacho wanahitaji. Manake mashabiki wanahitaji furaha. Basi kuelekea mchezo wa kesho waje, tutawapa hiyo furaha ambayo wanahitaji.
Washabiki wa Azam FC wanategemea nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu. Mimi kama mchezaji kiwakilisha wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, ukizingatia mechi iliyopita tumepoteza na hatuwezi kuruhusu tena kupoteza mechi ya pili. Tumejipanga vizuri, tulipokosea tumerekebisha, na kama alivyozungumza mwalimu, leo tunatarajia kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kuikabili timu ya Singida. Hivyo niombe mashabiki wa Azam waweze kujitokeza kwa wingi, wasikate tamaa na timu, kwani tumepoteza mechi moja tu na tunaendelea kupambana.
Swali kwa Cleophas.
Ukizingatia nia na lengo la timu yetu ni kuleta ushindani kwenye ligi na hatimaye kuweza kupata na ubingwa, na inawezekana. Kwa hiyo sisi tumeangalia tulipokosea na walimu pia na benchi la ufundi wanatuelekeza, hivyo tumejipanga vizuri kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Singida Big Star, na imani tunaweza tukapata matokeo mazuri inshallah. Kutosha, morali ipo ya kutosha, na niwaahidi tu mashabiki tunaweza tukapata pointi 3 uwanja wa nyumbani.
Swali.
Mchezo wenu uliopita dhidi ya Tanzania Prisons mmepoteza, na kupoteza kwenu kuna namna yoyote kumeleta athari ndani ya kikosi, na kama kumeleta athari, mnajipangaje kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho naweza kuvuna angalau alama moja au tatu katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars?
Hakuna athari yoyote iliyotokea, ukizingatia mpira una matokeo matatu, na katika matatu tumekosa mawili ya faida, tumeruzi, tumepata hiyo moja ambayo tumefungwa, na kama nilivyosema hatuwezi kurudia tena kufungwa. Hivyo kesho tunaweza tukapata pointi 3 inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu, tunapambana.
Ukiwa kama mchezaji wa
Mimi kama mchezaji Kuna kitu ambacho kimeonekana mpaka kusajiliwa kwenye timu ya Azam, lakini kikubwa sana ni kuipambania timu kuweza kupata matokeo. Timu ikifanya vizuri, basi na mimi pia nawezekana nikawa ni mmoja wa wachezaji katika kujulikana na kuweza kuonekana kwa kufanya vizuri.